Hapo. Kwa hiyo ninakuomba kwa sasa hivi niache kwanza. Niache kwanza kabisa, mimi nitakutafuta kwa muda wangu. Nikishamaliza kabisa jambo langu hili lote. Si unanielewa vizuri? Please.
Ana.
Ana.
Be, nakuja, namaliza kukunja kunja hizi nguo.
Basi changamka.
Poa, nakuja.
Huyu mtu unajua anajizungusha sana, afu muda wenyewe ushaenda huu.
Ndio. Tutachelewa.
Ana mambo mengi huyu.
Hamna, nilikuwa naandaa, si unajua tena.
Ana. Ana mke wangu. Ana mke wangu. Baby.
Hivi marafiki zangu, mnakumbuka rafiki yetu anapopitia mambo magumu kwenye ndoa yake, tunamsaidiaje kwa mfano?
Hivyo ni vitu vidogo. Yaani kuna vitu vingine hauhitaji kuteseka. Sijui upate shida umize akili ya nini? Kwa kama atakuwa amefuata ushauri nilomwambia, mambo yatakuwa yashaisha.
Mimi mzee ndo maana masuala ya ndoa hata siyawezi.
Samani, sijui rafiki yako atakuwa amefika huku, maana nimefika nyumbani nimeambiwa ameondoka. Samani mashemeji zangu, labda mtakuwa mnajua alipo.
Sikiliza we kaka. Taarifa zako tunazo. Tena tunazo vizuri tu. Sijui umeelewa. Umeona huu mtaa wote huu? Ongeza juhudi ya kumtafuta. Zunguka jinsi unavyoweza. Ukitaka panda hata juu ya mwembe, ita piga makelele kadri unavyoweza. Sisi hatujui alipo.
Hebu niambie kilichokutoa kwa mume wako. Maana umekuja hapa sikuelewi. Shida nini kabisa kwani?
Ni kweli mama. Kiukweli sijaaga nyumbani kwa mume wangu. Ila kutokana na hali ambayo ninaishi na mume wangu imenifanya nisiage. Mama, mume wangu nampenda sana. Nampenda sana sana sana. Ila kutokana na hali ambayo sasa hivi iliyotokea, nimefanya paka hatua ya kutoroka bila kumwaga. Mama, mume wangu namuhitaji na ninampenda.
Gubu alilokuwa nalo mume wangu mama, imenipelekea mpaka nitoroke. Mume wangu akija nyumbani, akimwona rafiki yangu aina yoyote, anakula chakula, hataki aguse sahani yake. Akimwona rafiki yangu yoyote amekuja kwenye nyumba yake, hataki akae kwenye kochi lake. Mama, ni maisha gani ambayo unaishi? Yaani toka wewe uanze na baba yangu, ushakuona iko kitu jamani mama? Ha?
Nikwambie kitu mwanangu.
Ndio mama.
Ndoa ni ngumu. Ndoa inahitaji uvumilivu. Inapaswa vingine umwelekeze mmeo, ataweza tu kukuelewa kwa nini akatae.
Mama, mume wangu namuelezea kila kitu, lakini anakuwa mkaidi sana. Ha? Paka nakuwa anatafakari, hivi kweli ni mume gani ambaye mgeni yoyote atakayekuja kwake, wa kwangu mimi hataki kuelewa, kukaa kwenye kochi lake, kutumia chombo chake. Kweli mama?
Hadi sahani.
Hadi sahani nikimpakulia mgeni wangu hataki kutumia. Anakwambia sitaki mgeni yoyote atumie sahani yangu. Mama, ndoa gani hiyo?
Haya, mimi nimekuelewa mwanangu.
Shemeji, nimekuita hapa kwa jambo moja. Ili usinisumbue, nimeona nije nikwambie Ana ameondoka ameenda kwao. Kwa hiyo kama utamhitaji, mfate kwao.
Hebu subiri. Ameondoka kwa mume wake, ameachika au imekwaje kuwaje shemeji?
Hapana, kutokana na vurugu la mume wake ameamua aende kwao. Ila hata mume wake hajui.
Yes. Naona jambo langu linakwenda kutimia. Shemeji, asante sana kwa ujumbe wako. Ni bora ulivyonifikishia mapema kuliko ningekuwa nakufuatafuata. Nashukuru sana shemeji yangu. Sawa bana.
Halo mama. Shikamoo. Ah, samahani. Ana ameshafika huko nyumbani? Aha. Sawa. Huku mimi alivyotoka hajaniaga. Na inaonekana amechukua na nguo zake zote na mabegi yake yote. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho na mimi kimenishangaza. Ndio. Aha. Basi sawa, mimi nafikiri Mungu akijalia kesho nikiamka salama nitakuja huko. Nitakuja pamoja na mshenga wangu. Tutakuja tuongee, tuone ni jinsi gani ametoka. Haya, sawa. Haya, asante, siku njema. Mshenga, kama unavyoona hali yako ilivyo, haina tofauti na vile nilivyokuelezea kwenye simu. Ukweli ni kwamba mke wangu ameondoka. Sio kama ameondoka kwamba ameniaga, ni amenitoroka. Na uhalisia ni kwamba mimi sijui alikokwenda, kwa sababu nimejaribu kumtafuta kwa marafiki zake wote, nimemkosa. Wanasema hawajui. Kwa mimi nahisi pengine atakuwa amerudi kwa wazazi wake.
Umesema ameondoka kwa kutoroka. Maana yake ameondoka wewe hujui kama kaondoka.
Ndio. Nikisema ndio ni kwa sababu mimi hajaniaga. Kwa hiyo kama hajaniaga maana yake amenitoroka. Kwa hiyo kwa nini inanipa wasiwasi kwamba atakuwa ameenda nyumbani? Hata mabegi yake ni kama akakusanya nguo zake zote ameondoka nazo. Kwa nilichokuwa nataka, kesho Mungu akituamsha salama, tuelekee kwao. Twende kwa wazazi wake. We kama mshenga najua hutokosa cha kuzungumza. Tutazungumza nao wazazi wake. Kikubwa mno nachokitaka mimi mke wangu arudi katika mikono yangu.
Kweli bado nampenda.
Mimi nikutoe hofu kwa hilo. Safari ipo, tutaenda, tutazungumza nao. Kama ametoka hapa amerudi nyumbani kwao kama ambavyo unakuwa unafikiria, basi tutaenda kuzungumza na wazazi wake kule, tupate uwezekano wa kumrejesha nyumbani.
Ni kweli mshenga, mimi kwa upande wangu nilijaribu kufanya kila kitu vile ambavyo wewe ulikuwa umenielekeza, nilifanya. Lakini hata mimi inanipa ukakasi, kwa nini ameondoka? Ni basi pengine achukue hata nguo chache na mabegi yote.
Na mabegi yote ndani.
Yaani mabegi yote, yani ninavyokuambia kwamba hajaacha nguo hata moja, hata taulo hajaacha.
Hilo limeisha. Nitaenda nitazungumza na wazee kule na tutamrejesha. Lakini pia unakumbuka nilikushauri jambo kipindi kilichopita kile, nilikwambia wewe katika hii ndoa ndo kila kitu. Ukiharibu wewe unakuwa kila kitu umekiharibu. Sasa kama kuna mahali umeteleza, ndo haya yanayotokea sasa hivi.
Mimi kwa kuwa wewe ndo kila kitu, mimi naomba kesho twende ukazungumze naye. Kikubwa mimi arudi tu mke wangu katika mazingira yangu, katika himaya yangu. Naamini hata mimi nitabadilika. Mama, kama ambavyo jana tulikuwa tumezungumza kwenye simu, katika ujio huu nafikiri ni lile lile tu ambalo nilikuelezea juu ya mwenzangu kuondoka nyumbani bila kuniaga. Hicho kilinipa maswali hata mimi nimeshindwa kujua shida ilikuwa ni nini.
Sawa, kwa vile mimi sio muongeaji na mwenyewe yupo, yeye ndio ataongea. Ana, kwa nini umetoka kwa mmeo bila kuaga?
Ni kweli mama, nimeondoka nyumbani kwangu kutokana na tabia za mume wangu. Mume wangu amekuwa na gubu sana. Mama, hivi ni kweli mama, utoka ulivyoanza kuishi na baba yangu, mgeni yoyote atakayekuja nyumbani kwangu utamnyima kukaa kwenye kiti? Ha? Mama, hilo gubu lilinichosha. Nimechoka, nimechoka. Silali nyumbani. Sina raha. Mama, nimechoka kiukweli. Nimechoka kabisa.
Mke wangu, lile ilikuwa ni jambo tu dogo la kuzungumza kule, lakini ndio imefikia mpaka hatua eti yani unashindwa kuniaga mimi, unaondoka na mabegi yako yote ya nguo kweli? Eti mshenga ameshindwa kweli hata kuvumilia. Mara ngapi tulikuwa tukijadili akasema yameisha.
Unachokizungumza kwamba ni mambo madogo, lakini ni jambo ambalo lilikosa uvumilivu na ni jambo ambalo nilikuwa nikikuhubiria kila kukicha kwamba ndoa inahitaji uvumilivu. Ndo haya yanayotokea sasa hivi.
Kwanza unavyoonekana wewe na vitu unavyofanya ni tofauti kabisa. Hivi hata hizi sahani za udongo mtu akila anafaidika kitu gani? Labda kwa mfano sofa lile jumba la mipanya, wewe unawakataza wageni wasikae? Hivi ni kweli huna aibu wewe?
Mzee mwenzangu, ujio wetu ni kweli. Kwanza tukiri kwamba tumeteleza, tumekosea. Lakini kikubwa tulichojia ni kuomba ridhaa ya kurudi na mtoto wetu.
Sawa, lakini babake hayupo. Mpaka babake aje naye ili swala alijue kama kule mwanae anaishi vipi.
Mama, mimi niwaambie tu kweli nimekosea, ila tu mimi ninachoomba mke wangu arudi nyumbani. Kama tatizo lilikuwa ni hilo, basi mimi nitajaribu kuweka sawa. Eti mshenga, si ndio hivyo hivyo?
Hilo swala haliwezekani kabisa. Yaani ukweli niwaambie, hilo swala kwangu ni gumu. Bora muache hapa hapa mwanangu, tunakula matembele yetu, tunakula kisamvu, lakini anaishi kwa amani kuliko kukaa roho juu. Kwa kweli haiwezekani. Nyie mwende tu.
Basi sasa mama, mimi nilikuwa nikuombe basi. Wakati baba tunamsubiri, mimi niondoke na Ana.
Mimi siwezi kurudi tena kule nyumbani. Mama, silali. Yaani nikilala siwezi kulala mpaka asubuhi nikatoboa, siwezi.
Tukuombe kwa mara nyingine mama kwamba tunaomba ridhaa ya kurudi na mtoto wetu.
Nyie mwende tu. Mwende, mwondoke.
Basi sawa.